Majina naitwa Juven Simon Banyeza. Mimi ni mkazi wa Bukoba mjini. Mimi ni mwekezaji. Huu mgodi huu wote huu mgodi ni wa kwangu. Mimi natenda bandarini. Mimi natenda bandarini. Custom kwenye upanuzi wa bandari nafanya kazi na Wachina. Nafanya kazi na Wachina. Labda kuna nafanya kazi na Wachina. Natafuta mwekezaji aje tusaidiane, tufanye kazi. Mradi ni mkubwa, mkataba nilionao na mkataba wa zaidi ya bilioni 1, mawe ninayo, mchanga ninao. Kweli jamani, serikali tuangalie barabara zetu ni mbaya. Tunaomba kila siku jamani, wanapoita tutengenezewe kwa gharama tu za kifusi. Tuombe kama kuna mfuko wa jimbo, kama kuna mfuko wa bunge tusaidie. Huu mradi ni wa kwetu wote, ni manufaa yetu wote. Meli itakapokuja kubwa ndio vyanzo vya mapato, watu watapata ajira, watu watapata kazi. Nchi jirani kama Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi, hii bandari inaweza kutusaidia sana. Naomba kweli Samia tuangalie sisi wawekezaji wa ndani. Watu kama hivi unavyoona, kama unavyoona ili watu wanafanya hizi kwa mkono. Samia, tuangalie sana sisi wawekezaji wadogo. Tuangalie benki zetu zituangalie sana sisi wawekezaji wadogo. Tunaenda kusaidia vijana, tunaenda kusaidia familia ambazo zina watu ambao hawana kazi, zina kazi za mikono. Naomba kweli Mama Samia tuangalie hizi benki za Tanzania zinatunyanyasa. Zinatunyanyasa kwenye vigezo. Mtu umeweza kupata mradi, umepambana umepata mradi, lakini unakuja kushindwa pale benki inapokuambia dhamana zako hazina vigezo. Sasa dhamana zangu hazina vigezo wakati mali ninayo na garantiwa na hao no supply mikataba hivi. Mimi sipashi kuwa hata na dhamana yoyote, dhamana yangu ni hao wanaonipa garanti, wanaonipa kazi. Mali ninayo kama hivi unavyoona migodi eneo hili hapa, ili eneo hili hapa lina michanga. Samia, sisi tuna imani na wewe, tulikuchagua 2025, kura zote ni zako. Tuangalie sana sisi wawekezaji ambao tunaelekea kusaidia jamii. Mimi hapa na ajili hapa zaidi ya watu 40. Tukienda benki, benki zinatunyanyasa, zinakataa kutupa mikopo, zinasema vigezo, hatutimizi vigezo vya dhamana. Dhamana si mali. Mimi naweza kufanana na mtu mwenye duka anayetegemea kuuza sukari. Mimi na mawe, mimi na makokoto. Hapa niko mimi ni mwekezaji. Hebu njoo angalia huku mwandishi wa habari, tuangalie na hizi kokoto na kokoto hizi nilizonazo. Huu mgodi wote huu ni wa kwangu, huu mgodi huu wote unaoona. Unaona hii mifuko hapa tumeandaa mifuko hii. Hii mifuko tumeiandaa kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara. Barabara yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia jaribu kutuangalia sisi wawekezaji wadogo wadogo ambao tunaenda kusaidia jamii. Tunaenda kusaidia jamii. Angalia mawe yote haya nimeandaa. Huu si mtaji, si dhamana kabisa. Mama Samia, naomba uingie kwenye hizi benki zetu hizi benki hizi ziangalie. Nikopesha hela hapa milioni 30, nimeilipa ndani ya miezi 4, walinipa mkataba mwaka mzima. Sasa narudi tena naomba hela, wanasema hela nazoomba milioni 200 nyingi. Milioni 200 mimi sioni kama ni nyingi, kwa sababu mawe nilionayo kwa siku naweza nikabeba mawe hata milioni 30. Kwa ndani ya mwezi mmoja naweza kurudisha hiyo hela. Kwa Mama Samia, kama kuna uwezekano Mama Samia, unikopeshe wewe basi mimi nipate mtaji wa kuweza kufanya hizi kazi. Sababu kazi sio kwa manufaa yangu tu, hata serikali inapata kipato. Hapa kila gari tukitoa gari tunakata risiti ya madini, tunapost, tunakata risiti za halmashauri. Kwa hiyo na serikali inapata kipato. Kwa kweli tunaomba Mama Samia, ingia kwenye hizi benki waangalie nchi kama Uganda ambayo haina ardhi kubwa. Watu mbona wanapewa mikopo? Sasa sisi wa Tanzania tuna ardhi. Tuna ardhi, mawe ni ya kwangu, Ardhi kubwa tu hapo juu zaidi ya eka 3 zote ni za kwangu, yote ni mawe tu yamejaa, ujenzi na kujenga kunaendelea. Ardhi haitapanuka, lakini ujenzi bado unaendelea, watu tunazidi kuongezeka. Mama Samia, tunaomba tuangalie kwa kweli sisi wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa ndani wadogo ambao tunaenda kuajiri watu ambao ukiajiri watu 10 unaenda kusaidia watu 10 au ni zaidi ya watu 100. Mama Samia, kweli tunasema kwa kweli kura ni za kwako zote 2025 zote tunakupa, tutapambana kweli kuhakikisha kwamba mtusaidie kutuangalizia mikopo sisi ambao tayari tuna miradi. Tunanyimwa mikopo, tunaambiwa vigezo hatuki.